Ebana, Muna Love ndo jina ambalo lina trendi sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Ni mwanadada ambaye amemake headline mara tu baada ya kubadilisha muonekano wake kwa kufanya surgery. Anatuambia kwamba yupo na mpango wa kufanya surgery 11 katika harakati tu za kubadilisha muonekano wake. Muna Love ninayemzungumzia hapa ni yupi? Muna Love ni yule mwigizaji, lakini alizua umaarufu zaidi pale mtoto wake alipofariki, yule Patrick, miaka michache iliyopita. Lakini pia tumemwona sasa hivi si mwigizaji kama alivyokuwa awali, amejikita zake kwenye biashara zake za nguo na anafanya hiyo biashara na nchi mbalimbali ikiwemo China, Uturuki na mambo mengine kama hayo. Lakini sasa hivi ni muda mrefu sana anakuwa na safari za Tanzania to Uturuki. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vinampeleka huko Uturuki bana ni kufanya surgery, na jambo ambalo limeshangaza watu wengi ni mara tu baada ya yeye kuposti picha akionekana kujibadilisha, yani mwili wake, yani kule usoni kule ama pale kwenye shavu lake kuweka dimples, kitu ambacho hakuwa nacho. Aisee, hivi unajua kama hata dimple pia unaweza ukafanya surgery ukaliweka. Kuna watu ambao wanalia hawana madimpo, lakini waliokuwa nayo wala hawayafanyii kazi. Ila sasa mtu kama hauna, ndio hivyo. Muna Love amekwambia ameweka dimples, na si kukwambia tu, bali kwenye video ambayo ameiweka kwenye Instagram page yake inaonyesha hivyo, amefanya surgery ya kuweka hapo hilo shimo kwenye shavu maarufu kama dimples, na anakwambia hiyo ni surgery yake ya pili. Ya kwanza ilikuwa ile ambayo ni ya mdomo na alituonyesha na nyusi pia. Aliweka, alifanya surgery, alitengeneza vizuri hizi na ile nyusi zake, lakini pia hata mdomo aliweza kubadilisha. Hii hapa anakuja kutuonyesha ni dimples, na anakwambia kabisa hizo ni mbili kati ya nne ambazo tayari, lakini ana plani ya kufanya 11. Sasa kama hizo tu zimekushangaza, je, hizo nyingine ni zipi, ya tatu na ya nne? Ehe, jamani jamani jamani, mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Watu wengi sana wamecomment hapa, wengine wanasema jamani, Muna Love, wewe ni kitu gani ambacho kinakuchanganya zaidi mpaka kufanya haya mambo, ilhali wewe unajiita mtumishi ama mlokole? Mlokole inakuwaje akubaliani na uumbaji wa Mungu? Japokuwa Muna Love amejitetea na kuambia Mungu ametuambia tuombe kitu chochote kile. Mungu alisema niombe chochote nitakacho atanipa. Unaona, kwa hiyo ameamua kuomba hayo ambayo ameyaomba yeye na anaamini kabisa kwamba atapewa. Huenda bana Muna Love alitamani kujibadilisha siku nyingi sana, ila tu labda mpunga ulikuwa hautoshi ama pochi ilikuwa haijajaa. Ila sasa hivi mambo si haba, unamuona kabisa hata muonekano wake na biashara zake anazozifanya. Anafanya kazi na Zari the Boss, Diamond Platnumz. Did you see? Kwa hiyo ni watu ambao wanaweza wakampa pesa ya biashara, lakini wakampa na cha juu. Na kufanya kazi na watu wakubwa pia unakuwa yani na level fulani hivi na issue nyingine kama hizo, kwa sababu yeye anakuambia role model wake ama mtu ambaye anamuinspire sana ni marehemu Michael Jackson. Sasa ni nani ambaye hamjui Michael Jackson kwamba alifanya surgery karibia mwili mzima, alichonga pua, alichonga uso, alifanya nini, karibia uso wake asilimia kubwa hata weupe, alibadilisha hata rangi kutoka nyeusi kwenda nyeupe. Kwa hiyo ni vitu vingi sana alifanya Michael Jackson. Na kuthibitisha hilo, Muna Love kabla ya kuposti hii ambayo ameweka dimples, aliposti picha yake yeye pamoja na Michael Jackson, hafu hakuandika kitu, ila Insta story kule aliandika, na nitakuja kusomea baadaye kidogo nikimalizana na hizi hapa. Kwa hiyo aliposti picha yake, picha ya Michael Jackson juu na chini akaweka picha yake yeye. Kwa hiyo kwa haraka haraka tu unaweza kuona kwamba jamani jamani, kwamba anampenda zaidi Michael Jackson, na hata zamani pia alikuwa anamuita kaka, alikuwa anasema yule Janet Jackson sijui alikuwa anataka aende sijui Marekani na yeye, lakini ndo hivyo. Kwa huenda haya mambo aliyapenda siku nyingi, sema tu hakupata hiyo nafasi, lakini pia unafahamu haya mambo yanahitaji uwe na pesa za kutosha. Kwa hiyo hizi safari zake za Uturuki, kumbe anafanya mambo kama haya. Tayari kashafanya surgery 4, ya tatu na ya nne ni ipi? Ikiwa ya kwanza ni kope na hizo nanilia ni lips zake vile, lakini pia ya pili amekuja kutuambia ni dimples. Na kwenye hiyo video ya dimples sasa aliandika, nilikuwa napenda dimples, msema kweli mpenzi wa Mungu, sitaki maswali. Hii ilikuwa surgery ya pili katika 4 nilizofanya tayari. Nitawaletea ya tatu nimefanya nini. Sasa hivi tukikutana ninatabasamu hata mkiniudhi ili muone dimples ya uso. Sasa ndio mtafurahi. God is good to me, I love you Jesus. Unaona? Kwa maana kwamba hata katika haya masajari pia anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu anaamini bila yeye asingefanya haya. Haya sasa ngoja tu nikupitishe kwenye upande wa comment, lakini si hiyo tu, kuna nyingine ambazo Muna Love pia ameendelea kuposti namna ambavyo mwili wake ulivyo, na anakwambia hapo hajafanya surgery. Sasa Ngoja nikupitishe kwenye comment hapa. Kuna Lulu naye alicomment and Ezekiel Wolper. Lulu alimwambia ila Muna, alafu akacheka. Unafahamu Lulu ni mtu wa karibu sana na Muna, ni kama wana ushikaji fulani hivi ama wana urafiki fulani hivi. Amecheka tu, alafu Muna akamjibu akamwambia, Lulu mdogo wangu, subiri nirudi, umenisahau, ngoja nipone nikupigie video, unaweza kunipita njiani. Unaona, kwa maana kwamba anadhihirisha kabisa kwamba amebadilika kiasi cha kwamba hata wale ambao huwa wanamuona mara kwa mara na hata akiwa gizani, unajua kabisa huyu Muna mnaweza mkapishana naye, kwa maana kwamba amebadilika zaidi. Lakini Aunty Ezekiel alicomment hapa akasema kijasho kinakutoka, lakini Muna akamwambia anti, usinichekeshe dada, naumia, subiri uone ya tatu utacheka. Kwa kumbe kuna maumivu katika kufanya hivyo vitu. Sababu hapa alimwambia Lulu ngoja nipone alafu nikupigie video call. Lakini hapa anamjaribu kumwambia Muna kwamba usinichekeshe kwa sababu naumia. Kwa hiyo ni upasuaji kama vile ambavyo hapa sindano ya ganzi inahusika na maumivu pia unakuwa unayafili vile vile. Jamani jamani. Wolper akamwambia nyie basi acha nijishaue leo na aka kadimpo kangu. Nafahamu Wolper ana kadimpo fulani hivi, lakini mkandamizaji akamwambia ulikuwa na kitete maana alipokuchora naona kijasho fulani hivi. Muna akamwambia mkandamizaji huyu ni Masanja, akamwambia kaka, subiri uone ya tatu utakufa mbavu hapo na ganzi, ila nilikuwa na sali moyoni. Huyu mwingine akasema ukimalizwa piga na sajari ya komwe. Jamani, Maimartha yeye aliweka tu viemoji vya kushika kichwa, I mean vya kushika kichwa. Mwingine akamwambia kwa raha zako. Huyu hapa anasema jasho la pua linatoka. Huyu hapa anasema Muna dimples, anasema Muna bwana. Ehe. Mwingine alicomment akasema wewe kweli umeokoka mpendwa? Anajaribu kumuuliza sasa, wewe kila siku unasema umeokoka, hivi kweli ndio hivyo umeokoka? Muna akamwambia viwango vya juu, ambaye nimeokoka tena si viwango vya chini, wa viwango vya juu wokovu wangu. Mwingine hapa akamwambia shoga ongeza na urefu. Unaona? Yaani kwamba Muna unafahamu ni mfupi mfupi kiasi hivi. Kwa watu wanamshauri pia aweze kuongeza urefu. Hapa anasema I can see kakaako Michael amekuachia mkoba da Muna. Muna akamwambia hapo ilikuwa ya pili, ya tatu na nne sijui utalia au kucheka ukiniona kakaangu mule mule naenda bichi nikitoka hospital. Huyu hapa anasema hey, mwingine hapa alicomment akasema huyo Mungu gani unayempenda kama hata alivyokuumba haujaridhika? Mwingine akamwambia kwamba wewe ni mtenda maovu aliyejificha kwa jina la Mungu. Hapa anasema ise, acha nimshukuru Mungu wa kunipa dimples, kumbe zinatafutwa hivi. Huyu hapa anasema kwamba anyway. Huyu hapa anasema unamkosoa Mungu alafu unasema umeokoka. Comment ni nyingi sana. Lakini ukija kwa upande mwingine sasa kuna hiyo picha ambayo aliipost akiwa amekaa hapo na kadimpo kake, alafu akasema kwamba hapa kabla ya sajari ya tatu niko na muonekano huu wa dimples, mnaonaje? Ninatarajia kufanya sajari 11, zote nitawawekea hapa. Msiogope ndugu zangu, I mean, msiogope ndugu zangu vitambi, uzee kujitakia huku unarudi kuwa kama mtoto, yaani ule uzee wa usoni kwangu umemalizika. Jamani wadada, wakaka na wazee wenzangu, na sisi tuwe kama Ulaya, njooni tujiweke fresh, ila nitawachaji hela ya connection, nikikupeleka unanilipa, maana sasa hivi nina watu na connection kuu. Wale wenye vipara mnataka nywele, wale wa surgery tummy tuck, surgery ya BBL, surgery ya kutoa ndita na uzee, yaani package full ninazo, mi sio mchoyo. Alafu akayamalizia kusema mimi ndio mfano, ngojeni mnione nikipona. Alafu pale akataga akaunti ya Patrick. Unaona? Kwa anajaribu kuwakaribisha watu, anakuambia kabisa kwamba mimi nikishapona mkiniona, anaamini kwamba watu wengi sana watatamani naye kufanya kama vile. Na anasema kabisa ukinitafuta nikupeleke kwa ajili ya connection, basi jua kwamba unanilipa. Na anakwambia kila kitu kinawezekana. Inakuwaje unabaki na ndita? Inakuwaje uzee unakunyemelea alafu umekaa tu? Inakuwaje unakaa na kipara wakati nywele zipo za kuweka? Bana, kwa hiyo chochote kile unachokitaka kinaongezwa. Hapa sasa kuna huyu mwingine alicomment akamwambia mimi naomba, ni mkandamizaji, alisema mimi naomba kama wanafanya ya ukiwapa noti ya dola 100 wajinenepeshe ziwe laki moko. Unaona, yani surgery ya nanilia, yani kwamba kubadilisha hela. Muna akamwambia kaka, naomba badilisha nywele ipo uwe tu vile kama Yesu, alafu ngoja nikachukue ule wimbo wetu YouTube, maana sura yangu sio ile tena. Maombi yako kaka, maana shetani asije akaja huko hospitalini kunisumbua, sitaki. Nikirudi tu nafika kupata maombi kanisani na kutoa ushuhuda. Huyo hapa anasema naomba Mungu usipone upitilize huko huko. Muna akamwambia mbwa wewe. Mwingine akasema kwamba Mungu wangu msamee huyu mwanao kwa haya yote ayatendayo. Muna akamjibu akamwambia unikome, Nampenda Yesu. Jamani, huyo hapa anasema Mungu wangu nashukuru kwa uumbaji wako, najivunia hivi nilivyo na sura yangu. I say comment nyingi sana. Hii nyingine hapa aliposti video ya TikTok anakuambia tunaishi na matukio ya dimples, nilikuwa na test nione alafu tuje uso na mwili, nilikuwa napenda sana dimples. Lakini nyingine huko ni nyingi sana ambazo ameziposti. Kwa upande mwingine huko aliposti video nayo ni ya TikTok akiwa anacheza, afu anakuambia hapo hapo hajafanya bado yananilia, yani ya uko sehemu nyingine. Anakuambia chambeni, mimi nafanya kitu kinanipa furaha. Yani kwamba haya yote anayofanya yanampa furaha, kwa utajua mwenyewe utazungumza nini, lakini anasema nyie chambeni, mimi nafanya kitu kinanipa furaha na nimekuwa mkweli hapa, na muhakikishia huyu dokta wa kunirefusha kama Idris Sultan. Si mnaona huu mwili wangu hapa sijafanya surgery. Yani anasema kwamba atafanya na surgery ya kurefuka kama alivyo Idris Sultan jamani. Au anasema subiri picha za surgery ya mwili wangu pia, na nilishasema nafanya surgery, sio siri, na sitaki ushauri maoni, umechukia ni unfollow basi, mimi nitakublock. Huyo akaendelea kusema Yesu ni mzuri sana katika maisha yangu, wacha nimchezee Yesu kwa kuwa ananipenda sana. Subirini nipone, navaa nguo za bichi naenda kumchezea Yesu Masebene ufukweni. Jamani jamani. Watu wakakomment hapa, kuna Zamaradi akasema mtumishi nasubiri ugeuke. Muna akamwambia picha za kugeuka soon, Lolimodo bichi na kuimba juu, yaani nafanya tizi za kutembea. Aunty Ezekiel akacheka, unaona. Lakini mwingine hapa akacomment Wolper akasema da mtumishi tukutane kwenye kikao. Muna akacheka kweli kweli. Huyu hapa anasema kiukweli nasubiri nione full, maana dimples nimezipenda, umenishawishi, ui acha nitafute hela kwa hasira. Kumbe kuwa mbaya ni kupenda tu kama una hela, unaona. Huyu hapa anasema akamwambia kwamba njoo mdogo wangu nitakulipia. Huyu hapa anasema kwamba ana comment ni nyingi sana, lakini ndio hivyo. Kuna picha nyingine aliposti hapa akasema before surgery ya tatu, lakini ukienda kwenye huko Insta story sasa ndo amemposti Michael Jackson, alisema I love you my brother Michael Jackson, yani najiona mimi. Alafu nyingine akaandika lipstick tayari tu napambana na pua. Kwa hiyo hata pua pia yupo katika harakati za kuchonga kwa sababu mdomo tayari. Alafu akasema nyusi tayari na kuenzi na kupenda bro. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo ameshavikamilisha sasa hivi Muna ni nyusi, lip, hizi nanilia lips, I mean huu mdomo pamoja na dimple. Na vyote hivyo ni alikuwa anamuiga sasa Michael Jackson, anakuambia sasa hivi anapambana na pua. Lakini hii nyingine hapa kwenye Insta story aliandika Mungu alisema niombe chochote utakacho nitakupa. Pia haya maisha, fanya kila kitu kinachokupa furaha na kumpenda Mungu. Usijali binadamu, niko dunia yangu na Mungu wangu anajua na kunipenda na kunilinda. Kwa naamini yote kwa yote ni katika kujifurahisha yeye mwenyewe na kufanya kile kitu ambacho anakipenda. Haijalishi watu mnasema nini, lakini yeye ndo ameshaamua na hakimbadilishi katika wokovu wake na Mungu wake, hata kama akijibadilisha hivyo muonekano. Kuna wengine wanamdiss kama hivyo, umeona kwenye comment wanasema hivyo ni mlokole gani unaifanya mambo haya, unabadili uumbaji wa Mungu, lakini anakuambia kwamba Mungu alisema tuombe chochote kile basi atatupatia. Kwa hiyo ndiye yeye anaishi katika furaha yake na Mungu wake. Waendelea kusema lakini yake yanamnyokea. Ndio hivyo bana, hizo ni surgery ambazo amezifanya kati ya 11 ambazo atazifanya. Ameshafanya ya nyusi, ameshafanya ya mdomo, ameshafanya ya dimpo, bado pua na mengineyo. Hebu tuendelee kumfuatilia Muna Love na atakuja kutuonyesha surgery ipi nyingine ambayo amekwisha ifanya. Drop comment yako kuniambia kwako unaona ni haki haya mambo kutendeka ama ni vipi. Drop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, Mary Joseph.